Kawa ni dabi ya pili kwa ubora, lakini tunakoelekea inaweza kawa dabi ya kwanza kwa ubora.
Ah? Kwa nini?
Simba na Yanga najua ni mawasimu eh. Yaani watani wa jadi, lakini mawasimu wanapokutana nyasi lazima ziumie. Ya, kwa naamini leo ni dabi kubwa. Afrika kwa ujumla leo itakuwa Tanzania. Kamera zao zote kwenye mataifa tofauti yatakuwa Tanzania pale kwenye visiwa vya Unguja kwenda kumcheki mnyama Simba dhidi ya nyuma mwiko, nyasi zinavyoungua. Leo nyasi zitaungua.
Tathmini unazionaje tathmini kuelekea mchezo ule?
Tathmini za mchezo, mechi haitokuwa nyepesi. Mechi ni ngumu, kila mmoja atashindana kwa upande wake kwa sababu haijawahi kuwa mechi nyepesi hata siku moja. Nyuma mwiko dhidi ya Simba. Lakini leo mnyama Simba lazima aibuke na ushindi na lazima aondoke na kombe la Muungano.
Mnandi, hujuagi kutamka Young Africans ama Yanga Afrika?
Nyuma mwiko. Mimi najua kuwaita nyuma mwiko ama viamba mkumbe au bwaga bwaga FC, hao ndo majina yao, au gongo wazi.
Kutokana na kauli yao Kutokana na kauli yao ya daima mbele nyuma mwiko, unaona leo wakaenda mbele zaidi na wakachukua alama tatu mbele ya mnyama Simba.
au kanda mbili maarufu yebo yebo. Leo watakaa kwenye huo huo mwiko wao. Leo mbele hakuna, leo ni kukaa kwenye mwiko. Kama walivyokuwa jana wanasafiri kwenye Town Ice, na leo ndio hivyo hivyo watakaa kwenye Town Ice. Yaani ndio saizi yao, hawezi kupanda Costa sawa wala Icha. Wao watakuwa kwenye Town Ice kama ulivyoona jana. Umekiona kile Town Ice cha wazi kile. Sisi kwetu tunaita vipika hapo. Leo utawaona mule, yani wakimaliza mechi watakuwa wanabebana kama wanaenda malaloni kwenda kumhifadhi mwili wa marehemu. Yeah.
Unaona unampa mnyama asilimia ngapi kuibuka na ushindi?
Mnyama Simba
na lazima apatikane bingwa leo.
Yaani leo iwe mvua, iwe jua, afe ng'ombe, afe Masai, livunjike jembe, afe mkulima, bingwa lazima apatikane. Leo hakuna mpira matokeo matatu. Leo mechi ya leo ni matokeo haya mawili tu. Mtu afungwe, mmoja ashinde achukue ubingwa basi. Sasa sisi tukubali nyuma mwiko atufunge achukue ubingwa mbele yetu. Aliuchukua ubingwa kwenye NBC Premier League msimu uliopita kwa sababu mipango ya nyuma ya panzia ilitumika. Wameenda kuchukua ubingwa lakini haikuchezeka dabi kihalali. Wameenda wameloga, wamefanya kile wanachokijua. Simba wamekurupushwa saa 6 za mchana, wanakuja wanafunga Simba goli 2. Maana yake na sisi tungejipanga kama walivyojipanga wao, Simba alikuwa anachukua ubingwa msimu uliopita bila shida. Lakini kwa sababu ni mipango miji mipango, nyuma mwiko akawe bingwa, ameenda kuwa bingwa. Lakini naamini kwa mchezo wa leo kwa mara nyingine kombe uwanjani, nyuma mwiko sisi hatutomwacha salama. Kiswaswa hapo leo kiswasi lazima kilipe.
Unaona matokeo yakipatikana ndani ya dakika 90 ama tukashuhudia dakika zingine za nyongeza na ama ikaenda hadi matuta.
Yaani kivyovyote vile, lakini sidhani kama tutafika kwenye extra time, sidhani kama tutafika kwenye mikwaju ya penalty. Mimi naamini ndani ya dakika 90 shughuli tutakuwa tumeshamaliza.
Ushindi mzuri ni ule wa dakika 90.
Tunataka kupanda boti leo leo. Tunataka kupanda boti leo leo. Tunapata matokeo, hatulali Zanzibar. Sawa, tutakesha pale bandarini. Hatuwezi kulala Zanzibar. Tutaenda kukesha bandarini. Baada ya hapo tutaenda pale wanakokunywaga supu, tunaenda kuweka jiwe la msingi la maandamano. Sio uwanja, tunaenda kuweka jiwe la msingi la maandamano. Pale ndio sehemu yao ya kuandamana. Kwa hiyo ile hati waliopewa sisi tunaenda kuweka jiwe la msingi. Mpaka leo hawajaweka jiwe la msingi. Jiwe la msingi tunaenda kuweka sisi baada ya kuwakanda leo usiku.
Na wachezaji sasa wa upande wa Simba, unaona wachezaji gani wakang'ara zaidi kwenye mchezo wa leo?
Leo wote watang'ara. Yaani hata kama unapangwa wewe na utang'ara tu. Yaani ukishakuwa Simba Sports ukishavaa jezi hauna tofauti na madini ya Tanzanite. Kwa hiyo ukiingia pale unang'aa. Kwenye visiwa vya karafuu pale wewe unang'aa. Yaani hakuna shida. Yaani yoyote atakayopewa nafasi leo naamini ataenda kuitendea haki Simba Sports. Kwa sababu tunajua dhamira yetu na kiu yetu ni nini. Ni kumfunga nyuma mwiko na kwenda kuchukua ubingwa wa Muungano. Tuweke kabatini ili tusonge mbele kwenye kutafuta ubingwa wa CRDB pamoja na NBC Premier League msimu huu.
Au wachezaji wa kuchungwa pengine kwa upande wa pili kwa maana ya Young Africans ambao pengine unawahofia kuelekea mchezo huo?
Sijaona mchezaji wa kuchungwa. Mimi naona wote ni magari ya mkaa. Yote magari ya mkaa, kwa hiyo sijaona mtu wa kuchungwa pale. Kikubwa ni sisi kupambana na kuweka mpira kambani. Hicho ndo kazi kubwa. Yaani wao ndo wana kazi kubwa kuwachunga wachezaji wa Simba. Lakini sio Simba iwe na kazi ya kuchunga wachezaji wa nyuma mwiko. Yaani wewe gari la kusukuma la kuweka kigogo unapata nalo shida. Si unaliacha litangulia hivi na Buguruni. Alafu wewe unalifuata mdogo mdogo nalo ulikuta njiani unaliacha. Sasa hiyo nafikiri gari la kusukuma sisi litatusumbua. Kwa hiyo mimi sina shida. Sidhani kama kuna mchezaji saizi anamhofia mchezaji wa nyuma mwiko pale Simba Sports. Hivi Ribasa anaweza kumhofia Baka? Eti Anse Oula anaweza akamwogopa Shabalala? Eti kweli? Elie Mpanzu anaweza akamhofia nani? Mwamnyeto? Au anamhofia yule Frank Assinki? Sinki la choo, nani anaweza kuogopa? Mimi naamini wachezaji wetu leo kikubwa waache uchoyo. Wanapofika kwenye eneo la 18 wafanye maamuzi ya haraka. Kama huna maamuzi ya wachezaji wangu Simba Sports wa eneo la mbele, kina Libasse Gueye, kina Anse Oula, Clatous Chota Chama, Selemani Mwalimu Gomez, sawa, Elie Mpanzu, hao ndio nazungumza nao sasa hizi wanapokuwa kwenye eneo la finishing.
Hapo nazungumza na wachezaji gani?
Yaani wasiforce kufunga. Mwekee mtu kwenye njia afunge kirahisi. Yaani leo hataki kutoka jasho. Yaani unafunga goli Umefunguliwa kiyoyozi.
Unahisi wachezaji gani ni wachoyo?
Wachezaji gani wachoyo?
Kila mchezaji huwa anapenda kufunga. Na ndio maana binafsi naanza kuwatahadharisha mapema mchezo wa leo tunahitaji tufunge magoli mengi. Sasa mkiwa wachoyo tunaweza tukapata magoli machache. Lengo letu tuanze kuwadhalilisha pale ili ikiwezekana waiogope mechi ya Meja Jenerali tarehe 3.
Unatamani kuona wachezaji wa Simba wakiiga mfano wa Allan Okello ambaye amekuwa si mchoyo of course.
Yeah. Sio mchezaji bwana. Huyo mtoto hata ubabu wa shingo hajamtoka, arudi kwa mamake akamalizie ziwa kwanza.
Ha?
Alafu tunaweza tukamzungumzia. Arudi kwa mamake akamalizie ziwa kwanza. Mtoto bado ananyonya, sisi tumzungumzia. Huyo mtoto unamzungumzia anatamba kwenye mechi gani? Yaani mechi ambayo inaonekana kabisa ya baridi ndio Anawaka kwenye nini leo utamuona?
Anawaka sasa hivi. Waswahili wanasema gari limewaka.
Gari limewaka, gari la kusukuma. Unasifia gari limewaka, gari la kusukuma unasema limewaka bwana. Pale hakuna gari. Yaani Allan Okello utamuona kwenye maji ya baridi, lakini kwenye maji ya moto Allan Okello umuone. Yaani kama chura unavyomuona. Chura anapenda maji lakini sio ya moto. Maji ya moto chura anakaa mbali kabisa na hayo maji. Ndio sawa na Allan Okello. Kwa hiyo arudi kwanza akamalizie ziwa kwa mamake, bado sana. Yaani kuweza kutikisa Simba Sports bado. Mechi iliyopita nadhani unakumbuka aliingia sabu, wenyewe akajilaumu kwa nini walimtoa mchezaji ambaye alikuwa anacheza position yake. Walilaumu sana kama unakumbuka. Kwa nini alitoka, angebaki kuliko kuingia Allan Okello. Kwa sababu alichoingia hata alichokuja kukifanya hakipo. Hata leo pia atatokea sabu. Sidhani kama atampa nafasi ya kwanza.
Allan Okello aanzie sabu.
Leo nina wasiwasi atatokea sabu. Na wakimwanzisha manake sabu atakuwa nje hakuna. Sasa sabu nani? Unafikiri gari la kundi kuna shida? Si gari ya kizamani wanachechea kuni kama treni. Wanaweka kuni. Sasa hivi hakuna kuni, watu wanatumia mafuta. Sasa hivi wanatumia mafuta. Sasa kama sasa hivi gari zinatumia umeme. Zinatumia umeme, zinatumia gesi. Sasa wewe bado unahangaika tu na magari ya kuni. Kitambo sana hiyo zilipendwa. Kwa hiyo naamini watani zangu waingie kisaikolojia leo. Leo ni siku yao ya kukandamizwa. Alafu kiangalia kesho tena pia bado ni siku ya kazi. Sijui wataenda kujificha wapi. Alafu mechi tena Jumapili weekend, wakipigwa Jumatatu siku ya kazi. Sasa sijajua wataingia kwenye maandaki ndani ya wiki nzima, manake kupigwa kama chapati inavyogeuzwa, unaichoma upande wa kwanza afu unageuza upande wa pili. Ndio watakavyofanya watani zetu. Yaani wameingia kwenye choo sio cha kwao.
Unajiamini sana.
Dabi mbili, alafu tuache salama.
Unajiamini sana.
Timu ninayo, benchi la ufundi ninalo, lakini pia viongozi wamesimama imara kuhakikisha kwamba Simba anakuwa bingwa msimu huu. Kwa nini nisitambe? Na mashaka gani? Na tumeona kikosi kinabadilishwa kila siku, lakini bado watu wamepata matokeo na wameingia fainali bila kuruhusu goli. Wao wanatamba tumescore goli 6. Simba amescore goli 4 lakini hawakuruhusu. Golikipa namba 3 ametoka na clean sheet. Golikipa namba 1 amekosa clean sheet. Leo wajiandae tena kumchangia, kapu liandaliwe. Kapu la Diarra liandaliwe lingine. So wameshindwa kumchangia nani? Mudathir Yahya. Wamemchangia Diarra, wake ndio wanaona mchezaji mwenye thamani kuliko Mudathir Yahya. Wajiandae na kapu lingine. Pacome naye atachangiwa. Pacome pia atachangiwa.
Mchezo uliopita no Pacome, na tunaona kama Young Africans wakati mnakutana nao ni kama walikuwa wanajitafuta, lakini sasa hivi tunaona kama wamepata muunganiko wa timu. Pengine hii haikushtui.
Kwani uone walivyokimbizwa pale ulimi huu au umesahau? Zidi ya Azam. So alikimbizwa ulimi huu. Huyo babu hakuwepo. Si alikuwepo? Ila yule babu mwingine hakuwepo. Maana pale kuna vikongwe pale. Maana kuna babu afu kuna kikongwe, yani yule mzee alopitiliza. Kikongwe kwa kiume, wa kike kule anaitwa ajuzi. Kwa hiyo naamini wao wana vikonge.
Leo pia Zimbwe hayupo.
Nani?
Zimbwe. Mohamed Hussein.
Sio shida zetu. Awepo, asiwepo, sio shida zetu. Yaani sisi tunataka wachezaji wao wote leo wawepo kwenye pitch. Hatutaki lawama, tumefungwa fulani hayupo, hatutaki. Sawa, tunataka wale wote wawepo. Engineer alikimbia lakini taarifa nilizokuwa nazo kashafika, yupo kule. Maana atakuwepo jukwaani. Maana wakati wanashenyetwa na yeye yupo. Alikuwa kajifungia chumbani huko, alikuwa kwenda kutengeneza mazingira ya dabi ya tarehe 3. Maana nilisikia kaenda kutafuta mikoba, si Kongo si wapi, kaenda kutengeneza mazingira. Sasa kama kwenye mawichi doctor mpaka yeye anasafiri, si shughuli ishakuwa ngumu hiyo. Yaani hata yeye anasafiri. Sasa pale akiingii Kiope, haingii witch doctor wala haingii tunguli pale. Pale unaingia ukiwa mweupe, unaenda kushenyetwa.
Nataka nikuulize swali la mzaha kidogo. Jana bila shaka ulitazama klipu ya viongozi kwa maana ya Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africans, pamoja na Murtaza Ali Mangungu wakati wanaondoka pale airport walikutana na waandishi wa habari. Moja ya mjadala ambao unaendelea ni namna ambavyo majibu yamekuwa yakitolewa na viongozi wa Simba Sports pamoja na Young Africans. Wanaonekana Young Africans wako smart sana kwenye kujibu maswali kuliko viongozi wa Simba. Uliona hiyo clip?
Yaani unajua kwanza watu wanamtofasiri vibaya. Murtaza Mangungu
namna alivyokuwa akiwajibu waandishi wa habari.
Ameishi uraiani au ameishi Uswahilini, yaani ni mtu ambaye kaishi mazingira yale ya Kiswahilini. Yaani ni mtu mmoja ambaye anakujibu kutokana na wewe jinsi ulivyomuuliza. Kajibu hili moja tu, timu kubwa haiwezi kumwogopa Young Africa. Sawa? Ndio majibu aliyotoa, lakini ukimzungumzia Arafat Haji alipoulizwa
na zile clip ziliunganishwa.
Alipoulizwa akazungumza Mpira ni dakika 90. Manake tayari binafsi hana asilimia 90 za kupata matokeo. Anaamini kabisa Simba ni timu bora, manake anaenda kukutana na timu bora barani Afrika na timu bora Tanzania. Kwa hiyo anaamini nyasi zitaungua. Kama walikoswa koswa pale Kipanga akawaweka akaruka nao, wewe unategemea mechi hii itatokea nini? Mechi hii hakuna Kipanga, mwamuzi anakuja kumaliza hii shughuli, anatoka Kenya. Sawa?